Kusudia kutoka moyoni kwamba Mungu atayagusa maisha yangu na kuniondolea mateso. Kusudia kutoka moyoni kwamba Mungu atakutana na maisha yangu na kuniondolea mateso. Amini hivyo. Paza sauti yako kwa imani. Inua mikono yako kwa Yesu. Mweleze kile ambacho ndiyo haja yako. Uwe na imani na Mungu huyu tunayemtumikia, ambaye tumeshuhudia miujiza yake akiwatendea watu wengi, atakutendea na wewe. Usikate tamaa. Mwezi uliopita nilipigiwa simu na miongoni mwa watazamaji wa Sibuka TV waliokuwa wakifuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaumwa muda mrefu sana. Amezunguka kwa waganga wa kienyeji lakini hakupata nafuu. Mwisho watoto wake walioko mjini wakaamua kumchukua ili wamsaidie kumpeleka kwa madaktari ili aweze kupata matibabu. Kwa hiyo wakati anatazama kipindi cha Kimbilia kwa Yesu, wakati maombi yanaendelea katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, nguvu ya Mungu ilishuka ikamwangusha chini, akaanza kugaragara akipiga kelele. Kumbe magonjwa yote yaliyokuwa yanamsumbua muda mrefu yalikuwa ni mapepo na nguvu za giza katika mwili wake. Lakini aliposikia neno la Mungu na maombi katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, akaanguka chini, akapiga kelele, majirani wakaja. Tulipokuwa tunaendelea kuhubiri na kuomba, pepo akamtoka. Wakachukua namba katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, wakanipigia watoto wake ambao waliitwa kutoka kazini, wakaja wanakimbia wakiogopa na kuwa na hofu mama yao amekuwaje. Wakapiga simu wakasema, mama yetu wakati anafuatilia kipindi cha Kimbilia kwa Yesu alianguka akawa anapiga makelele, mashetani yakamtoka, na sasa ana afya na mwili wake umekuwa mwepesi. Mtazamaji, unahitaji Yesu akufanyie nini? Sema kile unachokihitaji. Lakini jambo la tatu, omba kwa imani. Ondoa mashaka, ondoa hofu, kwa sababu mashaka ni kizuizi cha imani.